Falan nantaqilu ila nuqtati thaniya wa huwa min al-ashhuri al-hurum al-arba'a. Mwezi wa Rajab ni miongoni mwa miezi minne mitukufu. Naam, amesema Allah subhanahu wa ta'ala katika Surat At-Tauba, itakuwa ni aya ya 36. Allah subhanahu wa ta'ala anasema inna iddata ash-shuhuri 'inda Allah 12 shahran fi kitabillah, kwamba idadi ya miezi kwa Allah ni miezi 12 katika kitabu chake kitukufu tokea siku ameumba mbingu na ardhi, yauma khalaqa samawati wal ardh minha arba'atun hurum. Na ndani ya hiyo miezi 12 ametaja kuna miezi minne mitukufu. Dhalika ad-dinu al-qayyim, Allah anasema hiyo ndiyo dini iliyokuwa madhubuti. Fala tadhlimu fihinna anfusakum, msidhulumu ndani yake nafsi zenu. Waqatilu al-mushrikina kafatan kama yuqatilunakum kafa. Allah anaendelea kusema kwamba na piganeni na washirikina wote kama ambavyo wanapigana na nyinyi wote. Waalamu anna Allaha ma'al muttaqin, na jueni ya kwamba Allah yu pamoja na wacha Mungu. Allah alikusudia miezi minne mitukufu, nakusudiwa ni Dhulqa'ida na Dhulhijja na Muharram na Rajab. Dhulmu qila jamiu anwa'i dhulm. Allah aliposema fala tadhlimu fihinna anfusakum, msidhulumu ndani yake nafsi zenu. Hapa wanasema ulama kwamba msihalalishe mapambano na mapigano ndani ya miezi minne mitukufu. Hii miezi mitukufu limekuja katazo kali na la uharamu wa watu kufanya maasi ya ndani yake kuliko miezi minne, kuliko miezi mingine. Na ndio maana Allah Subhanahu wa Ta'ala akatwambia fala tadhlimu fihinna anfusakum, kwa maana msidhulumu nafsi zenu ndani ya miezi hii minne, kwa maana msikithirishe, msifanye maasi, kwa sababu mkifanya maasi ndani ya miezi hii mtakuwa mumeingia kwenye dhulma kubwa, kwa sababu makosa yake yatakuwa na uzito zaidi. Hivi ndivyo ilivyokuja pia kubainishwa katika hadithi ya Mtume sallallahu alayhi wasallam ambayo inapatikana katika Sahihu al-Bukhari na Muslim, kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema inna zamana qad istadara ka hayatihi yawma khalaqa Allahu as-samawati wal arda, kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema inna zamana qad istadara, hakika nyakati na zama zimeendelea kuzunguka kama ambavyo Mwenyezi Mungu alivyoziumba toka siku ameumba mbingu na ardhi. Kisha Mtume akaendelea kusema fi sanati 12 shahran, kwamba katika mwaka kuna miezi 12, minha arba'atun hurum, ndani ya miezi 12 kuna miezi minne mitukufu, thalathatun mutawaliyatun, miezi mitatu inafuatana kwa pamoja, Dhulqa'da wa Dhulhijja wal Muharram. Hii miezi mitatu inafuatana, Dhulqa'da, Dhulhijja na Muharram. Wa Rajabu Mudhar, na kisha kuna Rajab Mudhar, imenasibishwa na Mudhar kwa sababu kabila la Mudhar ndo walikuwa wakitukuza zaidi mwezi huu, alladhi baina Jumada wa Sha'ban, mwezi wa Rajab ambao uko baina Jumada na Sha'ban. Hadithi muttafaqun alayhi. Sheikh anasema hafidhahullahu ta'ala, wa algha al-islama ma adafahu al-arabu min indi anfusihim, Uislamu ukapuuza yale mambo ambayo Waarabu waliyaingiza ndani ya mwezi huu wa Rajab, mima alayhi salahu aslu, kwamba wamezidisha au wameingiza mambo katika mwezi wa Rajab ambayo hayakuwa na wala hayana Asli yoyote katika sheria. Kwa hiyo bil akhas ni kuwa hii mwezi wa Rajab ni miongoni mwa miezi mitukufu. Sasa tunakwenda katika nukta nyingine, fuatilia nukta inayofuata sasa, ili kuendelea kujua mambo kadha wa kadha kuhusiana na mwezi wa Rajab.